Hey, mambo mtazamaji wa Kaskazini Mix. It's another day tena tumekutana kwenye makala. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. Leo nataka tuzungumzie magonjwa ya meno na jinsi ya kujitibu. Kuna tafiti nyingi zinazoonyesha kuwa matibabu rasmi ya meno, yani yale yaliyotolewa kwa madaktari meno yaliyosajiliwa rasmi, kuna wakati anaweza kuharibu afya ya wagonjwa kwa kumletea magonjwa hatari ya kimfumo yanayoweza hata kuhatarisha maisha yake. Mfano, matumizi ya mchanganyiko wa madini ya fedha, bati, shaba na zebaki. Madini ya zebaki ni sumu na yamethibitika kwa kusababisha magonjwa mengi, ikiwa ni pamoja na yale ya mishipa ya fahamu yanayotokana na uharibifu wa kinga za mwili na yale ya akili. Kwa kawaida, silver ina madini ya zebaki kwa 50% na 50 iliyobaki inajumlisha madini ya fedha, shaba na bati. Tafiti zinazoonyesha kuwa zebaki ndani ya silver amalgam ndani ya kinywa na mvuke wa zebaki kwenye vinywa vyenye meno yenye amalgam kwa siku ni kati ya microgram 3 UG na 27 UG. Baadhi ya wataalamu wanaamini kuwa kiwango cha 27 UG ni cha juu sana ukilinganisha na kiwango ambacho ni salama. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kiwango cha mvuke wa zebaki kinywani kinaweza kuongezeka sana ukilinganisha na takwimu hizi kutokana na tabia binafsi kama kusaga meno, kutafuna ubani, chewing gum pamoja na kunywa soda. Sasa mtu unapowekwa kwenye kinywa chako silver amalgam kwa kisingizio cha kuwa ni malighafi nzuri kwa kuziba meno, matarajio yako yanakuwa ni nini? Nia ya makala yetu leo ni kuzungumzia sababu zinazopelekea tuugue maradhi ya meno na hatua zinazotupasa kuchukua kulinda afya ya vinywa vyetu ili kupunguza uwezekano wa kuingia katika mazingira ambayo yanaweza kuwa hatarishi kwetu. Pamoja na mambo mengine, hatua hizi zitakusaidia kupunguza uwezekano wa kupata maradhi ya meno, na tukipunguza uwezekano wa kupata maradhi ya meno, tutapunguza uwezekano wa kukutana na aina za matibabu ambayo yanaweza kusababisha matatizo zaidi kiafya. Magonjwa ya meno, kama alivyo magonjwa mengine mengi, ni dalili au kiashiria tu, signal, kuwa kuna tatizo katika eneo fulani la miili yetu. Aghalabu kiini cha tatizo inakuwa kiko mbali kabisa na eneo inapoibuka. Tunapoacha kusaka kiini cha tatizo tukahangaika kupigania na dalili, matokeo yake aghalabu huwa ni mabaya zaidi. Kwa bahati mbaya sana, hii ni falsafa ambayo imeupiga chenga mfumo wa tiba za kisasa, na hii ni bahati mbaya zaidi kuwa huu ndio mfumo tunaotambua kama bora ama mfumo rasmi wa tiba. Kwa kulitambua hili, makala yetu ya leo itajikita zaidi katika falsafa inayotumia zaidi na wadau wa tiba mbadala. Kwa wadau hawa, kwao tiba ni kuondoa kiini cha tatizo na sio kuhangaika na dalili. Kwa mfano, unapoumwa na jino ukakimbilia kulitoa, huko ni kuhangaika na dalili. Taratibu mzuri ingekuwa ni kujiuliza, hivi ni kitu gani kimepelekea jino hili likaanza kuuma? Ukishagundua kiini cha tatizo, uchukue hatua za kuondoa kiini cha tatizo hilo. Kwa utaratibu huo, sio kwamba utaratibu utakuwa umetibu jino linalokusumbua kwa wakati huo, lakini pia utakuwa umetoa ulinzi kwa meno yako mengine ambayo kwa wakati huo yatakuwa bado hayajaanza kuuma. Pamoja na kwamba ziko sababu kadhaa zinazoweza kumletea mtu kupata maradhi ya meno, sababu kubwa ni mbili. Sababu hizo ni chakula na usafi wa kinywa. Kila chakula ni mjumuiko wa viambata vya kemikali, chemical components, ambavyo hufanya kazi kwa pamoja vikiwa katika hali ya mizani, balance. Lakini kuvuruga utaratibu wa kiambata kimoja kutegemea kingine kufanya kazi iliyodhamiliwa bila kusababisha athari mbaya. Kadri kiwango cha uchakataji kinavyozidi kuwa kikubwa, ndiyo mizania baina ya viambata inazidi kupotea na ndivyo hatari kubwa inavyoongezeka kwa mtumiaji wa chakula kilichopitia mchakato huo. Katika vyakula vya wanga, carbohydrates, vilivyochakatwa kwa kiasi kikubwa, mizania ya viambata imeegemea sana kwenye sukari nyepesi, simple sugars. Hii ni kwa sababu katika uchakataji wa viini hai, protein, mafuta ambayo ni fats, vimeng'enya ambavyo ni enzymes na nyuzi lishe huondolewa. Hii ina maana kwamba mtu anayekula sana vyakula hivi huingiza kiasi kikubwa sana cha sukari nyingi mwilini mwake, na sukari hiyo haina viambata mwenza vya kuzuia isababishe athari katika mwili. Moja ya sukari hizi ni fructose, inatumiwa kupelekea kuzaliwa kwa kiwango kingine tindikali mkojo ambacho kinatokea wakati wa kuchakatwa chakula chake mwilini. Pamoja na ukweli kwamba tindikali mkojo inaposimama kama yenyewe ina madhara mengi mwilini, lakini pia huchangia katika kuongezeka kiwango cha mchanganyiko wa tindikali mwilini kutoka katika vyanzo vingine mbalimbali, na vyanzo hivyo vingine ni pamoja na vyakula vyote aina ya protein, vyakula vyote aina ya wanga na matunda aina ya cranberry, na mchakato wa kuishi, yani kupumua, kuona, kusikia, kufikiria, kutembea na kadhalika. Kuwa hai ni kitendo kinachohitaji matumizi makubwa ya nishati. Kila seli za mwili Zinapozalisha nishati. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia unatakiwa ufahamu, meno ni mifupa pia. Meno kama ilivyo mifupa mingine mwilini huathiriwa pia na hali ya kupoteza madini ya kalisi pale tindikali inapozidi mwilini. Hali hii ni udhaifu unaodhihirisha na meno yake pale yanapoanza kutoboka na kukatika na kumeguka ovyo. Lakini kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana ili kuepukana na matatizo haya ya meno, umuhimu wa mabadiliko ya lishe. Kujilinda dhidi ya uharibifu wa meno na mifupa mingine inayosababishwa na tindikali inahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika lishe yako. Lakini usafi wa kinywa, mabaki ya vyakula vya wanga vinavyochakatwa kwa kiwango kikubwa yanakuwepo ndani ya mdomo baada ya, pia yanaweza kuwa na kiwango kikubwa cha sukari kama ilivyo kwenye vyakula vyenyewe. Lakini sukari hii ni kivutio kikubwa mno kwa bakteria aina ya gram positive. Bakteria hawa wanapoingia kinywani kwa nia ya kufuata mabaki ya vyakula hujikuta wakishambulia na meno pia, hasa pale meno yanapokuwa na udhaifu ambayo hayafanyiwi usafi wa kina. Matokeo yake maambukizi haya ni uharibifu zaidi wa meno na hatimaye maumivu. Ni bora mtu ukahakikisha kuwa unapiga mswaki wa hali ya juu sana usiku kabla ya kulala. Hii ina maana kwamba siku zote utakuwa umelala huku ukiwa na kinywa kisafi na hivyo kutoa wakati mgumu kwenye kinywa chake. Imekuwa ni bora sana kama mtu angepata fursa ya kusafisha kinywa chake kila baada ya mlo ili kuepukana na hali hii. Hata hivyo, kwa sababu katika hali hii ni ngumu sana, ni bora mtu akahakikisha kuwa anapiga mswaki wa hali ya juu sana usiku kabla ya kulala. Hii ina maana kwamba usiku wote utakuwa umelala huku ukiwa na kinywa kisafi, na hivyo ndio hutoa wakati mgumu sana kwa gram positive bacteria kushambulia wakati ukiwa usingizini. Ni vizuri pia ikafahamika kuwa kupiga mswaki pekee huwa, hata kama mswaki huo utaupigia kwa siku kabla ya kulala, haitoshi kuhakikisha kwamba kinywa chako kiko huru kwa 100% dhidi ya uwepo wa gram positive bacteria. Njia ya uhakika ya kujihakikishia hili ni kwa kutumia kitakasaji cha mdomo ambacho unakitumia kila baada ya muda fulani, ambao huduma hii hupatikana kwenye hospitali pia. Asante kwa muda wako mtazamaji wa Kaskazini Mix. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Twitter @KaskaziniMix. Bye bye.